Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Jeshi la polisi mkoani Dodoma limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 51 na wasafirishaji wawili ambao ni raia wa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 28 mwaka 2021 jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amesema kuwa wahamiaji hao haramu ni raia wa Ethiopia ambao walikuwa wakisafiri kuelekea Afrika Kusini wakitumia gari aina ya lori lenye namba za usajili T 592 AUE.
Ndugu wanahabari, katika jiji letu la Dodoma tumekutana hapa kwa ajili ya tukio moja maalum. Pamoja na kwamba jeshi letu la polisi katika mkoa wa Dodoma linaendelea kuimarisha usalama kuelekea sherehe yetu kubwa ya mwisho wa mwaka, yani mwaka mpya, ambapo muda wa siku kama tatu zijazo tutaanza mwaka mpya wa 2022. Kwa vile tunaelekea katika hizo sherehe, tumeendelea kama tulivyokwisha kuelezana hapo awali kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ya mkoa wetu. Leo tumeweza kufanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 51. Hawa wanatoka Ethiopia, lakini wakiwa na wasafirishaji wa wahamiaji hao haramu wa Tanzania wawili, mmoja akiwa na miaka 23 na mwingine akiwa na miaka 39, pamoja na gari. Tukio lilitokea mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 3 katika kizuizi chetu imara kabisa cha Bereko kilichoko wilaya ya Kondoa. Tulisimamisha gari hilo askari wetu na kufanya udadisi. Gari lilionekana limebeba matenga ya kubebea nyanya, lakini katika kulikagua vizuri ndipo iligundulika kwamba ndani kulikuwa na binadamu. Kwa hiyo waliimarisha ulinzi na dereva alijitahidi kuweza kutoroka kukimbia, lakini hakuweza, kwa maana kwamba askari wetu hodari kabisa waliweza kumkamata. Na ndipo sasa ikaja kugundulika kwamba alikuwa anasafirisha wahamiaji haramu akiwa ametokea mikoa yetu iliyoko kaskazini, yani pita katika njia za mkoa wa Arusha, Manyara na hatimaye kuingia katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini walikuwa katika barabara kuu itokayo Kondoa kuelekea Dodoma na hatimaye kuelekea kusini. Safari yao kubwa ilikuwa ni kuelekea mikoa yetu ya kusini na hatimaye wavuke mipaka ya nchi yetu. Labda nitoe tu angalizo, tunapokukamata na wahamiaji haramu, sheria haiko kimya. Sheria zetu ni kali sana. Sheria ya uhamiaji kifungu cha 46 kidogo cha kwanza pamoja na A mpaka G sura ya 54 kama ilivyorejewa mwaka 2016. Sheria hii inapelekea maumivu sana, mbali tu na wasafirishaji watakapokuwa wamefikishwa mahakamani na kupatikana na hatia, lakini pia na chombo kilichokuwa kinatumika katika kusafirisha, basi kunakuwa na uwezekano mkubwa wa chombo nacho kuweza kutaifishwa. Kwa hiyo niwaonye tu wafanyabiashara, wamiliki wa vyombo vya usafiri kuwa makini, vyombo vyao visiweze kusafirisha wahamiaji haramu au mali nyingine yoyote ambayo ni haramu, ikiwemo nyara za serikali au madawa ya kulevya. Kwa hiyo vitu hivi vyote tunapokamata, basi tunakamata pamoja na chombo chenyewe. Kwa hiyo uone, badala ya kupata inakuwa hasara kubwa sana, na tutaendelea kumfuatilia mpaka na mmiliki wa gari Ili kuweza kujua hii nako ni sehemu ya biashara yake au la. Kwa hiyo hilo ndio tahadhari. Lakini tunaelekea mwisho wa mwaka. Tunaelekea mwisho wa mwaka, tumebakisha siku kidogo sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni jukumu letu sote kama Watanzania kuacha watu wasiokuwa na uzalendo kama hivi leo ambao tunawashuhudia wamepakia wahamiaji haramu kuwavusha katika mipaka yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Uzalendo umekosekana kabisa kwa hao wenzetu na sheria itachukua mkondo wake. Labda jambo jingine kwa wahamiaji hao ambao wanaonekana leo ni waharamu, lakini wanapaswa wafuate taratibu na sheria za nchi za kupita katika nchi yetu na si kupita kiholela. Kwa hiyo wanapopita kiholela, na wala watu wengine wasifikiri kwamba sisi tuna nia mbaya na wao, ni kwamba wamekiuka taratibu za sheria ambazo ni sheria za kimataifa. Huwezi kupita katika nchi ya mwenzako bila kuwa na vibali vya kuingia katika nchi hiyo. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuchukua hatua kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji. Kwa hiyo Watanzania tuwe waangalifu sana na tuonyeshe uzalendo wa dhati katika nchi yetu. Tukionyesha uzalendo, matukio kama haya hawezi kutokea katika ardhi yetu.
Hakimu mwandamizi wa uhamiaji Adamu Mkuyu ndiye kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Dodoma. Tuko hapa kama alivyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kwa taarifa moja tu kwamba wamekamatwa wahamiaji haramu, na katika kukamatwa wamekamatwa kwa ushirikiano wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Wamekamatwa kwenye kizuizi kama nilivyosema kule wakipita barabara kuu kuelekea kusini. Sasa ameeleza mengi kuhusu walivyokamatwa. Mimi naeleza tu mawili machache. Moja ni kuwashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano, kutoa taarifa kwamba tunasaidiana katika kulinda nchi yetu. Kwa hiyo waendelee wale wananchi wenye nia moja kutoa taarifa. Lakini la pili, kama alivyoeleza kamanda hapa kwamba tutoe wito kwa wale ambao wanajishughulisha na biashara hii haramu waache kuja kufanya biashara hii ya kusafirisha wahamiaji haramu. Uhamiaji tuko makini kushirikiana na vyombo vingine kama tulivyoona kwa walivyokamatwa kwenye chombo hii hiki lori, lakini tuko tayari katika maeneo yote. Ukija kwa pikipiki utatukuta, ukipanda lori tutakupata, ukitumia mabasi tutakupata, kama ni maeneo ya ndege tutakukamata. Kwa hiyo tuko makini. Sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mbinu yoyote tunayokuja, na ukisema uje usiku tutakukamata, ukisema uje jua linawaka tutakukamata, useme mvua inanyesha, sisi tupo tutakukamata. Kwa hiyo nitoe wito, biashara hiyo hairuhusiwi. Wananchi tutafute kazi nyingine za kufanya. Zipo kazi nyingi tu katika nchi yetu za kupata kipato cha halali. Fanya kazi nyingine, sio biashara haramu ya kusafirisha wahamiaji haramu. Lakini pia nitoe wito kwa wahamiaji, hatukatai wageni katika nchi yetu kuja katika nchi yetu na kupita katika nchi yetu, lakini lazima ufuate sheria na kanuni na taratibu. Ziko sheria kwamba unapotaka kuja Tanzania ama katika nchi yetu au unapotaka kupita katika nchi yetu, kuna sheria zimeelezwa. Wafuate sheria hizo. Sisi tutawakaribisha, watafanya shughuli zao, ama kama watapita watapita, lakini wasipite kamwe bila kufuata taratibu. Vyombo vyetu tukishirikiana sisi wahamiaji tuko makini, tuko macho, hatutaruhusu wapite. Ukikwepa bere utakamata sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio mambo ambayo nilikuwa naeleza tu, na niwaombe wananchi waendelee kutoa taarifa. Ukimwona mhamiaji haramu, toa taarifa kwa uhamiaji. Hujamwona uhamiaji, toa taarifa kwa polisi, toa kwa chombo chochote cha ulinzi na usalama, ama hata viongozi wetu wa serikali za mtaa. Kama hapa Dodoma tumeshafikia eneo la uhamiaji kata, kila kata tuna afisa uhamiaji. Toa taarifa kwa viongozi, tutapata taarifa hizo, tutazifanyia kazi, kwa sababu ulinzi wa nchi yetu uko mikononi mwa wananchi wote, ni wajibu. Sisi vyombo vya ulinzi tuko pale mbele kuratibu ulinzi, lakini wananchi wanao wajibu wa kulinda nchi yao.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.